Na malengo mahususi ya event yetu hii ni kutangaza utalii wa ndani. Sisi wana Kilimanjaro tumebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vingi vya utalii, ukiwemo utalii wa pekee barani Afrika wa kupanda mlima Kilimanjaro wenyewe, lakini tuna maporomoko makubwa. Sasa hapa tuko kwenye msitu ulioko mjini. Msitu huu wa Rau upo mjini Moshi, lakini kwa jinsi ambavyo umehifadhiwa, unapokuwa humu ndani unaweza usitambue kama uko ndani ya mji. Kwa hiyo tumekutanika hapa, ndugu waandishi wa habari, ili tuweze kutangaza utalii huu wa msitu wa Rau, lakini kutangaza tukio la Tukacharu ambalo tunategemea sasa kilele chake tutahitimisha tarehe 24 na 25 mwezi Agosti.
Tulikuwa na Tukacharu awamu ya kwanza ambayo ilifanyika mwaka jana mwezi wa 8 na mahudhurio yalikuwa makubwa, na baada ya zoezi lile kufanyika utalii umeweza kuongezeka sana, wadau wengi wameweza kushiriki na kuongezeka sana katika kutembelea msitu wa hifadhi wa Rau. Kwa mwaka huu tunategemea tumeboresha zaidi zoezi hili. Tutakuwa na kukimbia, kuendesha baiskeli kilomita 75 ambapo tutaanzia hapa, tutazunguka maeneo ya TPC mpaka kule Kahe, baadaye tutarudi maeneo haya. Jumla ni kilomita 75. Na vile vile kwa kukimbia kutakuwa na kilomita 21 na vile vile kutakuwepo na kilomita 5. Na wale ambao watatembea ndani ya msitu. Kwa hiyo tutakuwa na makundi hayo matatu.
Kwa kifupi ni kwamba kuna vivutio vingi vya utalii, kuanzia mandhari, tuna maeneo ya picnic, tuna maeneo ya kufanya silent walk, tuna miti mvule mrefu kuliko wote Afrika, tuna mbega wenye rangi nyeupe, tuna panya wenye masikio kama ya tembo. Kwa ujumla tuna vitu vingi sana ambavyo naamini watu wakija humu ndani wanaweza wakajionea na wakafurahi. Lakini tarehe 24 tutaanza event yetu kwa kufanya jogging asubuhi, lakini tutaungana na Watanzania wengi ambao watatoka maeneo mbalimbali kufanya jogging. Wale ambao hawawezi kukimbia kama mimi hapa, wavivu kama mimi, basi tutatembea, tutafanya kitu inaitwa silent walk msituni.
Katika tukio letu la sasa tunatarajia kuwa na washiriki wa ujumla zaidi ya 1000 ambao ndani yao watakuwa na michezo, ambao watashiriki katika mashindano, matembezi, kupiga kambi na shughuli nyinginezo. Mpaka sasa tuna wadhamini wa kutosha na ni wengi, lakini bado milango iko wazi kwa wadhamini wengine tofauti tofauti ambao wanaweza wakataka kutangaza biashara zao au shughuli zao kupitia sisi. Na si tu wadhamini, hata kwa wale wanaohitaji kuonesha bidhaa zao mbalimbali, mfano bidhaa za asili au huduma zozote wanazozitoa, upo utaratibu wa watu wao kuweza kulipia mabanda kwa ajili ya maonyesho hayo.
Karibu Tukacharu Rau Forest Mtoko Nyika msimu wa pili, hakuna kupoa, ni bata tu.